Kwa mara nyingine baada ya siku 19 kupita, Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko kwenye baraza lake la mawaziri, huku safari hii akiwagusa January Makamba na Nape Nnauye. Julai 2 mwaka huu, Rais Samia alifanya uteuzi wa Dr. Selemani Jafo kuwa waziri wa viwanda na biashara, ambapo kabla ya uteuzi huo alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Pia alimteua Dr. Ashatu Kijaji kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, ambapo awali alikuwa waziri wa viwanda na biashara. Juzi Julai 21 mwaka 2024, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Moses Siluka, Rais Samia alifanya mabadiliko mengine katika baraza hilo, ambapo alitengua uteuzi wa aliyekuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye, waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba na naibu wake Steven Byabato. Nafasi ya Nape imechukuliwa na Jerry Silaa ambaye awali alikuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Baada ya mabadiliko hayo, mijadala iliibuka mitandaoni ikijadili mambo ambayo pengine yamemsukuma rais kuwaweka kando mawaziri hao waandamizi. Mwananchi Digital imezungumza na baadhi ya wachambuzi wa masuala ya siasa walioelezea sababu ya rais kuwaingua mawaziri hao ambao ni watoto wa waliowahi kuwa vigogo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Akizungumzia mabadiliko yaliyofanywa katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Deus Kibamba ambaye ni mhadhiri katika Kituo cha Uhusiano wa Kimataifa cha Salim Ahmed Salim, zamani Chuo cha Diplomasia Dar es Salaam, amesema wizara hiyo ni ngumu, ndio maana imepitia mabadiliko ya mawaziri wanne ndani ya miaka mitatu ya Rais Samia. Rais Samia alipoingia madarakani Machi 2021, alimkuta Profesa Palamagamba Kabudi akiwa waziri wa hapo. Alitengua uteuzi wake na nafasi ikashikwa na Balozi Liberata Mulamula ambaye pia alitenguliwa na kuteuliwa Dr. Stergomena Tax ambaye sasa ni waziri wa ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa. Septemba mosi mwaka 2023, Rais Samia alimteua January kuongoza wizara hiyo akitokea Wizara ya Nishati. Kibamba amesema wizara hiyo ni ngumu sio kwa Tanzania pekee bali hata kwa nchi nyingine, huenda kikawa chanzo cha kufanya mabadiliko mara kwa mara. Taarifa ya kuenguliwa ilitolewa Nape alikuwa katikati ya hotuba kwenye hafla ya utoaji tuzo za wanawake kidigitali iliyofanyika katika ukumbi uliopo Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa mgeni rasmi. Shughuli hiyo ilikuwa ikirushwa mubashara na kituo cha television cha TVE. Baada ya taarifa za kuondolewa kwenye wadhifa huo, Nape ambaye ni mbunge wa Mtama mkoani Lindi alisitisha kwa muda akaunti yake ya kijamii ya X, zamani Twitter, jambo lililoibua mjadala mtandaoni. Kwa upande wa January, alitembelea meli ya jeshi la China Ark Peace iliyoko katika bandari ya Dar es Salaam tangu Julai 16 kwa ajili ya kutoa huduma matibabu bure kwa wananchi. Alitembelea meli hiyo juzi na kupokelewa na balozi wa China nchini Tanzania Mingjian Chen na maofisa wa jeshi la China na Tanzania. Katika ziara hiyo aliwajulia hali wagonjwa wanaopatiwa matibabu akiwemo Naza Fadhila aliyejifungulia ndani ya meli hiyo. Kuhusu Nape, baadhi ya wachambuzi wanahusisha kutenguliwa kwake na kauli aliyoitoa Julai 15 mwaka 2024 akiwa mkoani Kagera, ambapo kauli hiyo ilizua mijadala mitandaoni, huku katibu wa halmashauri kuu ya CCM itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla akisema si msimamo wa chama hicho. Kwa mujibu wa Dr. Kakobe, anasema kauli hiyo ilikuwa kosa kubwa kwa Nape. Kwa mtazamo wa mwanzoni wa sayansi ya siasa Profesa Ernest Mallya, yapo yaliyojificha nyuma ya uamuzi wa mamlaka ya uteuzi kutengua mteule wake. Ingawa wapo wanaodhani kutenguliwa ni adhabu, Profesa Mallya anasema wakati mwingine kiongozi anahitaji kupanga safu anayohitaji. Kwa mujibu wa kutenguliwa si adhabu, mwanazuoni huyo aliyewahi kuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM amesema si sababu ya kuongoza aliyetenguliwa akitenguliwa wakati mwingine kwa nafasi ile ile au nyingine. Mhadhiri wa sayansi ya siasa katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM Dr. Conrad Masabo amesema yapo mambo matatu yanayosababisha mamlaka ya uteuzi kuhusisha kuishia kuwateua watu wale wale kila wakati. Dr. Masabo amesema ni uwepo wa changamoto ya maandalizi ya viongozi inayokabili Tanzania kwa sasa.
Changamoto hiyo alisema inasababisha kuwapo kusumbua kwamba watu fulani ndio wanaoweza kuongoza. Balozi Mahmoud Thabit Kombo aliwahi kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni wa michezo visiwani Zanzibar kuanzia mwaka 2006 hadi 2010. Baadaye kwa wadhifa huo aliteuliwa katika Wizara ya Afya visiwani humo alikodumu kuanzia 2013 hadi 2016. Machi mwaka 2016, Balozi Kombo alipanda kutoka unaibu waziri hadi kuwa waziri katika Wizara ya Afya Zanzibar. Baadaye mwaka 2021 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Itali. Wadhifa huo amedumu hadi juzi alipoteuliwa kuwa mbunge waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mbali na nyadhifa hizo za serikalini, Balozi Kombo amewahi kushika nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ikiwemo mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC mwaka 2005 hadi 2010 akiwa mjumbe wa NEC. Balozi Kombo pia aliwahi kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Kitaaluma, mwanadiplomasia huyo ana shahada ya uzamili ya uhusiano wa kimataifa wa diplomasia kutoka shule ya diplomasia ya Geneva nchini Uswisi. Mbali na diplomasia, Balozi Kombo ni mtaalamu wa teknolojia ya habari, mawasiliano na tehama na akili mnemba aliyoisomea katika chuo cha Cable and Wireless nchini Uingereza. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa habari kamili, na hii ni Mwananchi Digital.